Mamdogo, umekimbia sana, lakini hatimaye umenasa katika himaya yangu. Wacha nikwambie mamdogo. Nafikiria ni kitu gani nikufanyie. Mamdogo, mnajua umekuwa kizungumkuti katika maisha yangu, na wakati mwingine nimekuwa nikijiuliza, mimi nimemkosea nini mamdogo? Sioni nilichokukosea, lakini mamdogo umenigeuka ghafla tu, umegeuka. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo, umeamua kuungana na adui yangu. Mamdogo, uliniahidi utanipeleka shule na pia utanipatia kiasi kizuri sana cha pesa. Sikukataa mamdogo, nilikusaidia kazi zako zote. Kumbuka zote ulizozitaka. Ulifanya nini baadaye? Mamdogo, ulinisaliti. Hii nani angeweza kuamini? Mamdogo kanisaliti. Na ndio maana
Kendi, utaishia magereza na kuomba unitoe hiki kitu ambacho umeniweka. Kendi, sikiliza nikuambie, hakuna mahali ambapo nilipokugeuka. Kendi, ulitaka nimzuru kaka yako. Nawezaje kumzuru kaka yako? Kendi, niache niende. Familia yangu itakuwa inanitafuta sasa. Hapo uliponiweka sio sehemu sahihi. Kendi, nitanyamaza na sitomwambia mtu yoyote kwamba ni wewe uliniteka, wala sitomwambia mtu yoyote kinachoendelea, lakini niache niendelee na maisha yangu na wewe uendelee na maisha yako. Kendi, haujawa mtoto mbaya kiasi hiki. Kendi, mbona umekuwa na tamaa ya pesa namna hii? Tamaa ya pesa inakufanya mpaka unakuja kuniteka mama yako mdogo. Kweli Kendi, ndo hapo ambapo tumefikishana kwa ajili ya tamaa ya pesa. Ni kweli ndo hivyo? Kendi, sikiliza ni
hivi mamdogo, unaniona ninajali? Unaniona kuna sehemu yoyote ya uso wangu inayoogopa kuishia polisi? Mamdogo, maisha yangu yenyewe yameshaharibika. Ni bora niende huko polisi nilijue moja. Sikiliza nikwambie mamdogo, umeyachezea na kuyachafua maisha yangu wakati nikitoa msaada kwako. Alafu nataka kuniambia kitu gani? Ni kitu gani ambacho kinaweza kunibadilisha? Mamdogo, unaogopa. Mamdogo, ukitoka hapa hai, mwombe sana Mungu wako, kwa sababu Kendi huwa sirudi nyuma, huwa naenda mbele, na nitakachoamua ndicho nitakachokitekeleza. Uko katika himaya yangu, wacha kujidai janja janja, wacha kuongea maneno ya upole, nikuonee huruma, kwa sababu mamdogo, mimi sikuogopi hata kidogo. Nimeshajitolea maisha yangu, liwalo na liwe, na wala sijali.
Kendi, hujawahi kuwa mama, hujui uchungu wa mtoto. Unawezaje kuniambia mimi ni muue Larry pamoja na mkewe? Nawezaje kufanya kitendo hicho? Mama huwa anatoa maisha, hachukui maisha. Kendi, tamaa yako ni pesa, lakini pesa, majumba na kila kitu huwa vinaisha. Hata ukiniua leo hii, hakuna kitu chochote utakuwa umepata. Zaidi sana utaishi na maisha yako yote yakiwa yananikumbuka. Sikiliza nikwambie Kendi, mimi nimekupa nafasi, ondoka. Nitajifanya kama nilichanganyikiwa nikapotea, na nitarudi nyumbani. Hichi unachokitafuta utakijutia katika maisha yako yote. Haujafikia kuwa mtoto mbaya kiasi hicho, Kendi.
Mamdogo, leo ndo umelijua hilo baada ya kuyachezea maisha yangu. Hivi mamdogo, nikuulize, wewe na watoto wako mnafurahia wakati mimi niko huku nje na tangatanga? Kuna mtu aliwahi kuniangalia akasema kwamba hata akanijali hata kidogo? Mamdogo, umekaa unafurahia, unakula maisha. Mimi nakula nini? Tabu za dunia. Mamdogo, ni bora tu tukose wote. Ni bora ni utengeneze kidonda katika moyo wa mtoto wako Larry pamoja na mkewe, halafu nitamalizana na wao, na baada ya hapo Polisi wanaweza wakanifanya kitu chochote kile wanachokitaka. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi, mamdogo, utakalisha matako yako pale, na wala usijidai mjanja, kwa sababu nitakumaliza mamdogo.
Naona umeshaamua katika akili yako. Sawa, nimekubaliana na kila kitu, niko tayari. Fanya chochote unachokitaka, lakini nafsi yangu haitopumzika na maisha yako hayatakuwa salama. Sikuwahi kudhani kama dada yangu angekuwa na mtoto mwenye roho ngumu kama wewe, mwenye roho mbaya. Kendi, umenisikitisha sana. Umekuwa na tabia za ukiuaji, tabia za kifedhuli. Dada yangu hakuwa na roho hiyo. Dada yangu alikuwa na moyo wa upendo. Kendi, uliharibu maisha yako mwenyewe ulipoamua kuungana na lile genge la wezi. Sasa hivi nimejua kwa nini ulikuwa unataka nimnyang'anye mwanangu kampuni ili uichukue, si ndio? Umekosa kila kitu. Pole sana.
Daudi, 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 nimegundua ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa nyumbani. Usinione nimekaa kimya, niliangalia eti mtoto wa dada yangu. Dada gani? Daudi, kama mimi umeweza kusema ni mtoto wa dada yako, kale katoto ulishindwa nini? Kale katoto ni kadogo Daudi, utakuja kufungwa wewe mzee. Utakuja kufungwa. Hangaika na sisi samaki wakubwa. Hao dagaa unawatafutia nini pereke bwana? Daudi, nikuulize tu swali. Niliona unanichezea mchezo wa cheusi chekundu, na ndipo nilipokutilia mashaka. Kale katoto kanavyoangalia sio kama katoto, ni katoto kakitu kazima. Daudi, yule mtoto alitakiwa awepo shuleni. Wewe ni baba, unajua zaidi. Daudi, iweje unakaa na yule mtoto wa design ile hapa nyumbani kama mke wako? Unafikiri serikali ikijua itafanya kitu gani? Unajua Dela, nimeshangaa. Yaani nimeshangaa. Daudi, Daudi, Daudi.
Adela, naona umechunguza kitu ambacho sijakuleta uje ufanye. Ni mpelelezi binafsi. Wewe kama nani wa kuniambia mimi ni nini cha kufanya na nini cha kutokufanya nyumbani kwangu? Adela, hebu nisikilize kwa makini. Nilikuleta kama kikaragosi usiyekuwa na mahali pa kuishi, nikakusitiri, si ndio? Na ukaja na mimi, unapenda pesa zangu, mambo ya maisha yangu, ni nani namtaka, ni nani naishi naye, ni mtoto, mtu mzima, ni kijana, ni kikongwe, hayo hayakuhusu. Unanisikia kwa makini? Nimekuona hata ukifungua milango na kuchungulia, unafikiri sijakuona? Adela, unataka kuishi ndani ya nyumba yangu au umechoka masharti ya hapa nyumbani? Nataka nilijue hilo. Mesikia Adela, usinifanyie mchezo ukafikiri Daudi hakuoni amefumba macho. Ni
Daudi, nilichotaka kujua wewe na yule msichana mna mahusiano gani? Basi hicho tu. Kwa nini ulinilaghai? Kwa nini ulinidanganya wakati unaishi na kitoto? Unataka nikakuitia polisi Daudi? Mzee mzima, alafu unajidai unanitishia. Pesa nazitaka ndio, lakini kwa nini unaishi na kitoto kidogo? Kwa nini? Namwonea huruma yule mtoto, maisha yake yameharibika. Mpeleke basi shule. Daudi, wewe ni mzee, yule ni mtoto. Maisha yako wewe yameshafika mwisho, yule mtoto ndo kwanza yanaanza. Unawezaje kuishi kinyumba na mtoto mdogo? Ile ni dagaa. Yaani samaki anakula dagaa. Uliwahi kuona wapi? We mzee wewe, kuwa na adabu na aibu. Siwezi kukwambia chochote, lakini naweza nikakufungua hizo tongotongo za tamaa zilizokujaa Daudi.
naona umeshindwa kukaa nyumbani kwangu Adela. Naona umeshindwa kukaa nyumbani, unanipanda kichwani ndani ya nyumba yangu. Wewe ni mzazi wangu, wewe ni mzazi wangu. Sikiliza nikwambie Adela, fanya kuondoka, kapaki kila kilichokuwa chako, beba virogo vyako na uende, kwa sababu Daudi sikuhitaji. Kwanza hakuna kazi ambayo unafanya hapa, nikwambie tu, kazi yako ni kula, unakula na unachezea pesa zangu mara mawigi, hata hayakupendezi. Umekaa hapa unanipangia maisha ndani ya nyumba yangu. Adela, kuanzia leo hii tunavyozungumza, Nisikuone. Nenda kamwite polisi. Kale katoto kamekufa kameoza ndani ya huyu mzee, na usifikiri kwamba nitakaacha. Sikaachi, sio leo, sio kesho. Nenda, nenda, kikongwe mwanaharamu.
Sawa Daudi, umeamua kunifukuza kwa ajili ya kale katoto. Daudi, utanikumbuka. Nakwambia. Mimi ni kikongwe. Sawa, kikongwe mwenzangu. Mshenzi tu. Daudi, sikiliza nikwambie. Tena zile pesa zako ambazo nimekula nahisi hazitoshi. Na kwa taarifa yako, msiba utakaopata baada ya mimi kuondoka, baada ya Adela kunyanyua mguu, ni mkubwa sana. Niangalie vizuri. Naitwa Adela Dawson. Adela Dawson. Sijawahi kubadilika. Sio leo, sio kesho. Siwezi kukaa mitara hata mara moja. Ungenipenda mimi, ungenichukua mimi. Lakini sio unaleta katoto kila wakati chumbani kwa katoto, si ndio? Mtoto wa shangazi. Mjinga mkubwa wewe. Umeamua kunyanyua mikono yako na kunipiga kwa ajili ya kale katoto? Daudi, umenikosea sana mimi Adela. Umenikosea sana. Haukupaswa kufanya hivyo. Daudi, wewe ni mnyanyasaji. Ni mnyanyasaji na msaliti. Mwanaume muhuni kuliko wahuni wengine wote. Sawa. Sawa. Nimekubali.
Kale katoto ambako unakaona Adela ndo kampenzi kangu kamoyo. Wewe kikongwe ambaye watu walishakula na buyu wakaling'ofua la asali, fanya utoke nyumbani kwangu, nitakupiga tena na tena na tena. Fanya uondoke, mwizi kafiri wewe. Andrea, mama atakuwa ameenda wapi? Sio kawaida yake kukaa mbali na sisi mpaka muda huu. Unajua nashangaa sana, hajaaga mtu, hajasema chochote. Tutajuaje mama ameenda wapi? Andrea, labda alikuaga ama labda kuna message yoyote ameandika ambayo inaweza ikatuonyesha kwamba ameelekea wapi. Unajua ni ajabu sana, mama hata siku moja hajawahi kutoka muda mrefu kiasi hiki, na unajua mama hayuko vizuri, anaumwa. Sasa atakuwa ameenda wapi? Hilo ndo swali ambalo najiuliza, nashindwa hata kupata majibu. Andrea, wewe inakuingia akilini ama amezidiwa, ameamua kwenda hospitali? Unajua mke wangu, najiuliza maswali mengi, lakini hata majibu yake siyapati. Sioni hata ni nani ambaye atanijibu. Yaani nimebaki tu hapo nataabika, nahangaika, najiuliza, najijibu, naenda mbele, naenda kushoto, basi.
Mme wangu, hata mi pia nashangaa ni nini ambacho kimempata mama. Sio kawaida mume wangu. Unajua mama akiwa anatoka huwa ana kawaida ya kusema, lakini imewezekanaje leo hajasema? Hata mimi machale ananicheza. Ngoja tusubiri kidogo, tusipomuona mama twende tukaripoti ili wajue kwamba kuna mtu ambaye haonekani. Lakini najua kwa taratibu za kipolisi ni ndani ya masaa 24. Tukienda kabla ya hapo sijui kama watatusikiliza. Lakini mume wangu au ametoka kidogo kaenda kwa yule rafiki yake. Ngoja nikamwangalie kwa yule rafiki yake kama yupo. Na wewe pia angalia simu yako, usikute labda alikutumia ujumbe halafu labda hujausoma ama haujauona. Tizama simu yako kwa makini mume wangu, haiwezekani. Nyinyi ndo ambao mmemzuru Chantel Gonzale. Mlijua kwamba jeshi la polisi halitawakamata na sasa tumewakamata. Kwa nini mlitaka kumzuru Chantel Gonzale? Na huyu mwenzako Victoria yuko wapi? Ametumiwa message ya kufika kituo cha polisi. Mbona tumuoni? Mlitakiwa mje wote hapa, lakini unaonekana wewe tu. Eti nyinyi ndo mnajidai ni wahalifu wakongwe msioweza kufahamika, si ndio? Yaani mlijua kabisa hamwezi kukamatwa na mkono wa sheria. Na hatimaye baadaye tumewakamata. Nieleze, kinachokufanya umzuru Chantel Gonzale ni kitu gani? Na kwa nini mlikata breki za gari yake? Tuna taarifa zote
Kuhusiana na nyinyi wahalifu wawili. Kwa hiyo ni bora uliambia jeshi la polisi ukweli.
Ha! Masikini wa Mungu, sisi tunawezaje jamani kukata breki? Nawezaje mimi? Hebu niangalie, nina nguvu, nina akili, maarifa ya kukata breki. Chantel Gonzale alikuwa ni bosi wangu, tena mwema sana. Ni mwanamke shupavu, anajituma. Ni mwanamke ambaye mwanamke yoyote anawaza kuwa kama yeye. Nawezaje kukata breki zake? Ni nani ambaye amesema maneno haya? Yawezekana polisi hamjachunguza vizuri. Hapo mlipoyatoa hayo maneno, huyo ndo atakuwa mhalifu wa kwanza na wala sio mimi. Mna vithibitisho gani ambavyo vinaweza vikanileta mimi Clara? Victoria niliwahi kuwa fanya naye kazi, lakini si mtu ambaye nina mazoea naye ya kuongea. Afande, Ni vipi afande? Mbona mnawashutumu watu ambao hawahusiki?
Kabla hujazungumza uongo mwingine, binti, niangalie vizuri. Sifanani na bibi yako wala shangazi yako ambaye anasubiri taarifa mbaya. Umesikia? Mimi ni afisa jeshi la polisi. Naomba uniambie, hiyo siku tarehe 2 mwezi wa 4 majira ya saa 4 asubuhi ulikuwepo wapi wewe na mwenzio Victoria? Na mlikuwa mnafanya kitu gani? Kwa sababu unaponidanganya nina vielelezo ambavyo vinaonyesha nyinyi wawili nyinyi ni wahalifu wakubwa kabisa. Mmekuwa mkishirikiana na Marius na Tina, si ndio? Now I got the picture. Ni nani ambaye alimframe Chantel na akamwingiza Marius ndani katika ofisi ya Chantel? You two. Mna
Kazi yako wewe ni polisi, ni kutulinda sisi na kututizama, lakini unatuwekea makosa ambayo sio ya kwetu, especially me, Clara. Unawezaje kunituhumu kitu kikubwa hicho? Uliniona wapi? Naweza kuwa sio rafiki wa Chantel, lakini nimekuwa mfanyakazi wake. Nawezaje kufanya hicho unachokisema? Polisi, panga vithibitisho vyako vizuri, na ukiniona nina hatia basi unikamate, sikatai. Lakini mimi mnamo wa hiyo tarehe nilikuwepo natafuta kazi, kwa sababu nataka kazi, sina kazi. Nilikutana na Victoria, sikatai. Tulipiga stori mbili tatu na kunywa kikombe cha chai, na hapo kila mmoja aliondoka na kwenda na shughuli zake. Tuliwezaje?
Unasema ulienda kuomba kazi, huku umesema umjui Victoria na mjazoea kuongea. Unaona namna ambavyo unavyolidanganya jeshi la polisi? Unaniona kama mtoto wako? Sikiliza nikwambie wewe, tena unisikilize kwa makini. Utaishia gerezani. Kwa sasa hivi unajidai mjanja, si ndio? Wacha nikwambie, uchunguzi utakapokamilika, wote mlioshiriki katika vitendo vya kihalifu ikiwemo kumzuru Chantel Gonzale, nitawasweka ndani na mtajua gereza ni kitu gani. Fimbo kila siku. Ha? Na mtalima, mtakutana na wenzenu, wahalifu wenzenu ambao mnafanana kama wao.
Hakuna sehemu ambapo nimesema simjui Victoria. Nimesema namjua vizuri, ni mfanyakazi mwenzangu. Kukutana na mfanyakazi mwenzangu, hiyo haimaanishi kwamba ndo tunafanya uhalifu. Wacha nikwambie, mtu ambaye nilikuwepo naye hiyo siku, Unataka kumjua? Unataka kujua ni nani ambaye alimzuru Chantel? Mimi nina taarifa zote, na ikiwa uko tayari unataka kumjua aliyemzuru Chantel, na hii ni kwa sababu alikuwa anamtaka mume wa Chantel. Nikwambie tu, Alikuwa anamtaka mume wa Chantel na akamkosa, na alinituma mara nyingi pindi nilipokuwa ofisini. Nilijaribu lakini nilishindwa. Unataka kumjua, si ndio? Oh, kwa sababu umenisingizia. Wacha nitakwambia siku nyingine.
Hivi unaona kama nafanya mchezo na wewe? Unaona kama una option ya kuanza kuni blackmail? Sikiliza nikwambie wewe, aidha uzungumze sasa hivi ama nikutupe ndani siku mbili. Nikikuweka leo Ijumaa, utatoka Jumatatu kama ikiwezekana. Niangalie vizuri, mimi nimezoea kudili na wahalifu wengi sana, kwa hiyo tabia za kihalifu nazijua. Kwa hiyo usinifanye kama mtoto wako ambaye umezoea kumchezea chezea tu.
Wacha nikwambie ndugu afande, ambaye haujapeleleza mambo yako vizuri, ni Eva HR aliyekuwa HR wa Joseph Enterprise ndo muhusika mkubwa sana wa hiyo ajali ya Chantel, na alituambia mimi na Victoria kwamba hatatulia mpaka muondoe duniani ili aweze kumchukua mume wake Chantel Marco, kwa sababu amekuwa akimpenda Marco na kwa muda mrefu sana, na amekuwa akimwambia Chantel, lakini amekuwa hamsikii. Kwa hiyo ameziweka wazi hisia zake, na unajua mwanamke ambaye anahitaji kitu chake hatulii mpaka apate. Afande, nimeshakwambia kila kitu, niache mimi niende, tutaonana wakati mwingine.
Aha! Kwa hiyo mko wahalifu watatu, Clara, Victoria and Eva, mtaishia hapa gerezani. Nyinyi wote watatu kuna mchezo ambao mnanichezea, na ngoja niwaambie, takapowaweka ndani nyote mtajua ni kitu gani kilichomtoa kanga manyoya. Haya, twende, utawapigia ndugu zako, na leo hawatakutoa mpaka utakapoamua kusema ukweli. Shenzi kabisa.